Na talanta, lakini mzazi, unapata mzazi kwamba kwa sababu mtoto ako na talanta hataki kumsaidia akaweze kuwa na maono ya ile talanta yake. Kwa mfano, unapata kwamba mtoto ako katika PP2 ama darasa la 3 pale, darasa la 4, la 5, na huyo mtoto maybe ni mtangazaji na anapenda kazi ya utangazaji, lakini kwa sababu mzazi hapendi, huyo mtoto ndoto yake inaishia pale. Kwa hivyo basi ningependa wale watoto ambao wako Journalism Club, sijui wako wapi wa Journalism Club, naomba mkuje. Mkuje. Katika hapo basi ningependa wakiendelea kukuja, kwa sababu ni Journalism Club, ningependa nikaanze kama mtu mwenye ako kwa studio, na vile vile basi nitaalika wageni wenye ambao watakuwa wametutembelea. Si namna hiyo? Si leo ni siku ya pia kuonyesha talanta zetu, si namna hiyo? Bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, ningependa kukukaribisha katika studio zetu basi zilizoko hapa upande wa Sarabenda. Katika basi upande
Welcome to STV, where news is trusted. We are your main anchors, Brandon Lumo and our headlines today are school history, education news, co-curricular activities, games and sports, Grade 6 class day, and graduation ceremony.
To the news, school history. Being an education-oriented institution, we want to know about the history of the school. Let's talk together with our reporter, Victor Ogembo, for more details.
School history. Our school was started on the 6th of January 2020 with only 8 learners, 4 teachers, 1 subordinate staff, and 2 classes at grade 2.
Sit down.
On the 8th of COVID-19, school students and 1 subordinate staff. Our guests, parents, teachers, and pupils, let's remain united and move our school to a greater height. Finally, I'm going to leave you a quote that states, a journey of 1,000 miles starts with a single step. Here is, don't miss this awesome news, only on STV.
Education news. Being informed about education, we want to know about the education news. Work with us with our reporter, Christine Wanjiru.
Educational News by Christine Wanjiru. After the transformation of education system, our school grabbed the same chance to become one of stakeholders. Here, pupils are taught strictly competency-based curriculum, in short CBC, following the Ministry of Education directive. The same must ensure that learners have equipped themselves with knowledge and skills on various things like cooking, washing clothes, sewing, making handkerchief and stool clothes. Thanks to home science. Short break, coming back later. Yes, I'm back. News from STV. Our teachers who work tirelessly to ensure that the system runs smoothly to our throats and stomach. As I put a pause on that section, I will conclude by saying, work without play makes Jack a dull boy. News from STV.
Co-curricular activities. Apart from learning, pupils also engage in other day-to-day activities that make learning fun. What are they? Our reporter Kavidan will give us the details.
These are to electing our school leaders. In most cases, we elect 6 main dockets. Those include President and Deputy, Cabinet of Games and Sport, Time Manager, Head of School Cabinet. Apart from election, we also do environment cleaning activities, PPI program, scouting, fun day, music and drama, art, and many others. In conclusion, train up a child on the way he should go, and when he's old, he will not depart from it. Here is Kavidan Silos from STV. Back to studio with Gloria and Brandon.
Michezoni, swali ni je, kuna yale ambayo shule amefanya katika michezo? Tujiunge na wanahabari wetu Samuel na Junior ili tuweze kuyapata mengi.
Katika shule hii wanafunzi wanapata fursa ya michezo hasa siku ya Jumaa kutarajia.
Pia mafunzo mengine ni ya kutuliza mwili wakati wa uchovu mwingi. Ninapoenda kutamatisha habari za michezo, namkaribisha mwanahabari mwenzangu Junior.
Naam. Kama alivyosema mwenzangu, ikumbuke ya kwamba shule ya msingi ya Sarabeni iliweza kujiunga na shule zingine katika michuano ya volleyball, michuano ya kabumbu na hata ile ambayo mnajua kama soka. Na shule ilipoenda kujiunga na wachezaji wengine, tuliweza kutandika mabao 5-0. Lakini nasi hatukulala. Wanafunzi wananieleza ya kwamba hawakufunga masikio, hawakufunga macho na wala hawakufunga miguu. Hatimaye waliweza kukutana na shule ya msingi ya Lidmark wakaweza kufunga mabao 2-0. Hongera kwa wanafunzi wetu wa Sarabeni. Ikumbuke ya kwamba enyi wazazi na wale watazamaji wanaotazama pale nyumbani, kumbuka ya kwamba lishe haitokani na vitabu, bali pia lishe hutokana na michezo. Tumekuwa wenye watangazaji si mwingine bali ni Junior na mwenzangu Samuel ambaye amevalia magwanda ya timu kubwa ya Arsenali, nami nikivalia gwanda langu la timu kubwa ambayo inaangaa kila mahali, si nyingine bali ni timu ya Chelsea. Kwenye studioni, asante.
Ya msingi ya Saraben. Hatimaye maombi katika kwa watahiniwa na kutoza kwa cheti kwa wanafunzi waliojitahidi na kuelekea gredi la kwanza. Naam, katika habari kuu za leo tujiunge na wanahabari wetu Damian na Mwalimu Junior watakaotueleza mengi zaidi.
Matumaini yangu ni kuwa mwazima mahali popote mlipo. Hizi ni habari za sasa kutoka runinga ya Saraben, yenye habari zinazoaminika zaidi. Leo ni siku ya maombi makuu katika shule ya msingi ya Saraben. Watahiniwa mwaka ambao ni gredi la sita wajitayarisha kwa mtihani wa kitaifa ambao sasa unabisha hodi. Hapa nipo katika shule ya msingi ya Saraben katika kaunti ya Nairobi, ambapo ni siku kuu ya maombi kwa wanafunzi wa gredi la sita wanaojitayarisha kufanya mtihani wa gredi la sita ya CBC. Hii ni mtihani ya kitaifa ya kwanza kutoka shule ya msingi ya Saraben. Mwalimu mkuu wa shule akiwemo pamoja na walimu wenzake wametaarifu rasmi kuwa nidhamu ya wanafunzi wa shule hii iko katika hali ya juu. Hii ni kwa sababu ya kuwapa wanafunzi adhabu kwa kutumia kiboko. Nakaribisha mwanahabari mwenzangu Mwalimu Junior atueleze zaidi.
Asante sana mwenzangu, na ikumbuke ya kwamba leo ni siku rasmi na siku ya kupendeza sana kwa mafaharia wenzetu. Kama uelewi neno mafaharia, mafaharia ni graduates. Katika kiungo cha Kiswahili tuliweza kuketi na tukawatazama watoto wetu, tukawatazama, tukawazingatia, tukawaangalia kuanzia yule wa kwanza mpaka wa mwisho. Ni wanafunzi ambao wametoka kuanzia shule ya chekechea walipokuwa wakitambaa, wakagua, wakakuwa wakubwa, wakaanza kuzungumza, wakaanza kunena, wakaanza kusema mambo kadha wa kadha, na ndiposa mwanafunzi mmoja anaweza kutuambia jina lake ni gani.
Kifarango Kimani.
Nimesikia wazazi, nimesikia pale televisheni anajua kutamka jina lake. Hivyo basi inakuonyesha ya kwamba hawa mafaharia wetu wako tayari kupozwa vyeti vyao. Hivyo basi ninaposimama na mafaharia wenzangu, ninasema, na ninaposimama na kikundi changu cha Kiswahili, kikundi changu cha watangazaji, tunasema heko kwenu mafaharia, wacha na siku iwe vile mlitaka, wacha na siku ifanywe vile Mwenyezi Mungu alitarajia. Wako mtangazaji si mwingine ni Mwalimu Junior, kwenye studioni na Brandon na Gloria.
Thank you our viewers for being with us during a year full of news. Stay tuned as we prepare for the coming news year 2023. Mungu aibariki Saraben, Mungu aibariki STV na Mungu aibariki Kenya. Asanteni.